Tena jina lako Bwana, tunasema asante Bwana kwa kutuwezesha tena kutukusanyisha kufika katika hema lako. Acha tukurudishie utukufu na heshima, maana sifa ni zako na utukufu ni wako Bwana. Tazama watoto wako Bwana wameacha vyote, wamekuja mbele zako ili waweze kukuabudu wewe Mungu wa kweli. Baba, ndiyo sababu tunaalika uwepo wa mbinguni uwe pamoja na sisi. Presence yako Bwana itamalaki mahali hapa, kama lisemavyo neno lako, tunapokusanyika wewe Mungu ni pamoja nasi. Ndiyo sababu Bwana tunaalika uweza wa Roho Mtakatifu uendelee kuonekana mahali hapa. Bwana, kubali kuanza pamoja na sisi hadi utakapomaliza. Mungu wetu, malize pamoja na sisi, hata na wale bado wangali njiani, Bwana waongoze waweze kuingia katika amani na salama katika hema lako. Asante Baba yetu, tunaamini wewe ni pamoja na sisi, uende kuonekana mahali hapa na ujitukuze kama vile Bwana. Tunaomba hayo Bwana ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.
Taimba nyimbo za wokovu namba 224. Wenye wanajua sauti tuende pamoja. Yesu mwenye pendo
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Pia uniponye, roho yangu imevunjwa, Yesu niponye. Yesu, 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 Bwana wangu unisikilie, ukiwabariki wote, Bwana wangu usinipite. Wewe Yesu ni kisima cha furaha yetu, nani ni mchunga mwema ila Bwana wetu Yesu, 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 Bwana wangu unifikirie, ukiwabariki Wote wana wangu usinifiche. Haleluya. Tunaenda kusoma katika Zaburi yetu ya siku ya leo. Tutakuwa mzaburi 33 na tutasoma mstari wa 20 mpaka 22. Nafsi yetu imemngojea Bwana, yeye ni kusaidia kwetu na ngao yetu, maana mioyo yetu itafurahi ndani yake, kwa sababu tumewekewa jina lake takatifu, tumaini letu. Rehema yako e Bwana iwe juu yetu kama vile tulivyokungojea. Amen. Tunaenda katika kuomba msamaha mbele za Bwana. Kila mmoja anajua vile ameweza kutembea katika juma yote tumeipitia. Ni muda wa kuomboleza na kumulilia Mungu na kujipatanisha tena na Bwana, maana kila mara makosa yetu yanatutenga na Mungu. Bwana, taifa liko mbele zako. Ni kweli tumekijongelea kiti chako cha rehema na kiti chako cha neema. Bila wewe hatuko kitu na hatuwezi lolote. Pasipo neema na rehema zinazotoka ndani ya moyo wako, pasipo huruma ya ajabu inayojaa ndani mwako, hakuna yule mwanadamu anaweza akasimama machoni pako. Ni kwa neema, ni kwa rehema tu na upendo wako wa ajabu, ndio maana tunawezi kujongelea kiti chako cha rehema. Bwana, tunaomba utuhurumie. Yesu, tunaomba utusamehe. Ni kweli tumejitambua ya kwamba tumekukosea, maana nafsi yetu inatuhukumu, mioyo yetu inatuhukumu, hata mawazo yetu yanatuhukumu ya kwamba Bwana tumekukosea. Ndio maana tunashuka, tunaanguka mbele zako, tunaomboleza na kulia, maana wewe ni mtakatifu, na wanaokuabudu, wanaokujongelea, wanakujongelea katika hali ya utakaso. Bwana utuhurumie, Bwana utusamehe, rehemu makosa na dhambi, rehemu udhaifu wote tumeupitia, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Sisi tunayonena kwa hila, sisi tunaojaa manunguniko na mafadhaiko, tunaojaa chuki na hasira, wenye kusengenya, wenye kiburi na wenye majivuno, ni nani basi atasimama mbele ya kiti chako cha rehema? Ni nani yule atayainua macho yake kwako? Ni kwa neema na rehema tu, ni kwa huruma zako za ajabu. Ndio maana tunaomboleza, ndio maana tunalia tukiomba Mungu tuhurumie, ututakase tena na kutuosha kwa damu yako takatifu, ili tuweze kukubaliwa machoni pako. Rehemu kanisa lako lote kwa ujumla, rehemu watakatifu wako wote ambao wamekuja mbele zako ili wautafute uso wako. Bwana utuhurumie, Bwana utusamehe, Bwana utusafishe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ili maombi yetu yakubaliwe mbele zako, ili ibada yetu ikubaliwe mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kutusafisha, asante kwa kutuosha, asante kwa kutukomboa chini ya mitego yote ya ule adui ambao tulikuwa tumeianguka ndani. Asante kuturehemu na kututia tena nguvu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Acha tukuabudu na tukusifu katika haki na katika kweli, maana wewe ndiye Mungu unayestahili sifa na heshima zote. Asante maana uko pamoja nasi na umeanza pamoja nasi.
Hautatupungukia na wala kamwe hautatuachilia. Mwanzo hadi mwisho, tuone mkono wako, tuone wema wako, tuone nguvu kutoka mbingu zikitawala na kuzirika ndani ya kanisa lote kwa ujumla. Kila aliyekuja machoni pako siku ya leo asingelirudi vile alivyokuja, bali wote warudi wakiwa wamebarikiwa na wewe na wakiwa wameguswa na wewe. Ni katika jina la Yesu tunaomba.
305 Wokovu ya Kiswahili. Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Maombi yangu Bwana yakufikie, e Mungu wa heri yangu. Maombi yangu Bwana yakufikie, e Mungu wa heri yangu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sitaki kuomba kama ndege kulialia porini. Sitaki kuomba kama ndege kulialia porini. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na sasa roho yangu inasimama, kweli nimwimbie Mungu. Na sasa roho yangu inasimama, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na watakatifu wanamuimbia Mwokozi. Na watakatifu wanasimama, wanamwimbia
Tutaimba kwenye wokovu tena 179.
179. Siku moja mavuno yataisha kabisa,
Baada ya hukumu, jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili.
Atakusanya
Atakusanya ngano kwa furaha, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponya mazao. Uliye nzuri
Yote atatupwa motoni, na ni wale waliokataa kufuata neno la Mungu vile linavyosema, waliolisikia lakini hawakuweka kwa matendo. Biblia inasema ni kama mtu anaojiona ndani ya kioo na kwa muda kidogo tena atajisahau. Kwa hiyo tunafika tena muda mzuri, nao ni muda ya kupokea wageni wetu. Mgeni ni yule ambaye ni mara ya kwanza anakusanyika nasi, atasimama kwenye iko tuweze kumkaribisha. Bwana asifiwe. Au makofi hayajatosha, mchapie tena makofi ya ajabu. Bwana asifiwe. Mtampatia microphone, atatuambia jina lake na mahali anakotoka.
Amen.
Amen.
Turabaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Amen.
Turizera yuko muri amahoro.
Amen.
Nitwa Hakizimana Dieudonné, akaba ari ubwa mbere ninjiye hano,
Anaitwa Kizimana Dieudonné, ndio mara ya kwanza anaingia mahali hapa.
nkaba naje nava mu Burundi, mvuye mu Burundi, ariko mfise iminsi mikeyi hano muri Amerika.
Anatoka Burundi na siku kidogo hapa Marekani.
Murakoze cyane.
Tutamsumbua kidogo. Tulitaka tuongee, tumuulize na ingine kama ana huduma yoyote ndani ya kazi ya Mungu aliyoweza kufanya. Na lingine jambo la pili, kama iko single ama kama ana mke. Na lingine jambo la tatu, kama alikuja tu kutembea atarudi tena Burundi ama atabaki mahali hapa. Bwana asifiwe.
Yesu Kristo yapfuye kubw'ibyaha byacu, ni naco gituma tumukunda kandi tukamuhimbaza.
Yesu alifia dhambi zetu, ndio maana tunampenda tena tunamtukuza.
Kubw'ibyo rero nanjye ndamukunda
Kwa hiyo na mimi nampenda
kandi ndakunda ibikorwa by'Imana.
tena napenda sana kazi ya Mungu.
Ntabwo ndi single, ndafise family, hariho abana babiri, John na Jonathan.
Haiko single bali ana mke na watoto wawili. Sijui kama mnajua mke wake naye atasimama kama iko humu.
Abo nabo kugira ndabaronke.
Mke wake asimame. Bwana asifiwe. Amen, amen. Watajongea hapa mbele polepole, tuwakaribishe. Hawa ni wageni wako special, watakuja polepole mpaka hapa. Waje watembee polepole mpaka mbele hapa, na kisha watatazama kanisa. Nameremeta, nameremeta, matendo anameremeta, matendo anameremeta, anameremeta, anameremeta.
Amen, amen. Mungu wetu ni mwema. Hii ni jibu la nini? Jibu la maombi ndiyo sana. Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana kuwaona wapendwa, na zaidi sana tunashukuru kumuona ndugu yetu ambaye amekuja kutoka Burundi, naye ni mume wa Mapendo. Amen, amen. Basi tutajipanga tuone la kufanya. Haleluya. Kwa hiyo ndugu, tunakupenda sana. Karibu tena katikati yetu. Hili ni kanisa la Kimethodiste Huru, tunampenda Mungu. Karibu sana, karibu sana, na Mungu aendelee kukubariki. Basi tutamkaribisha tena na makofi ya ajabu. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya. Tunafika tena kipindi kizuri, kipindi ya kusifu na kumwabudu Mungu. Tunaenda kumwimbia, tunaenda kumchezea mpaka mbingu zifunguke. Na tunaalika watakao tuongoza wapite hapa mbele. Wale walio na mapendo mzipigie huku mbele, msizipigie kule nyuma mviti. Mkuje huku mbele na hizo pendo.
Bwana shangwe kule mbinguni kwa malaika mwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, kwa malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Kuimba na kusifu kule mbinguni, kuimba na kusifu juu mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, kwa malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, kwa malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, kwa malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe. Kwa malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Kwa malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya.
Mitume wote walikusanyika wakingoja Roho. Kule Galilaya wa mitume wote walikusanyika wakingoja Roho. Kule Galilaya wa mitume wote walikusanyika wakingoja Roho.
Mbinguni hakuna mwingine tena, ila Baba wa mbinguni hakuna.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena
Ila
ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena
Ila
ila Baba wa mbinguni,
hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni, Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna.
Endelea kusogeza moyo wako kwa Bwana. Endelea kuinua moyo wako kwa Bwana.
Hakuna mwingine tena
Bwana anahitaji kusema na moyo wako.
ila Baba wa
Endelea kumwambia Bwana, niko mbele zako ili useme na moyo wangu.
hakuna mwingine
Haleluya.
ila Baba wa mbinguni,
Haleluya. Hakuna mwingine tena isipokuwa tu ni Baba wa mbinguni, isipokuwa ni jina pekee la Yesu ambalo tumepewa duniani na mbinguni. Hilo jina tuende kuliita mchana wa leo. Hakuna mwingine Bwana isipokuwa ni wewe tu. Hakuna mwingine Bwana tunayeweza kuabudu kama vile babu zetu walivyoabudu katika milima. Hata sisi Bwana tukuabudu katika roho na kweli, maana ni wewe peke yako Jehova. Hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine ambaye tunaweza kusujudia, hakuna mwingine ambaye tunaweza kutukuza isipokuwa wewe uliumba mbingu na nchi. Oh Yesu, ni wewe peke yako uliyekubali kuacha kiti cha enzi ili mwanadamu apate wokovu. Ni wewe tunainua Bwana, ni wewe ambaye tunasifu tena Mungu wetu. Acha uonekane mchana wa leo. Ni mchana wa kusema na taifa lako, ni mchana wa kutembelea watoto wako, ni mchana wa kuzungumza na kila roho iliyo mbele zako Bwana. Bado tunakaribisha uwepo wako Mungu wetu. Endelea kuenea katika hema lako Bwana, kama vile wingu lilivyoenea katika hema la makutanio. Baba, tuko tunalika uwepo wako, uendelee kudhihirika mahali hapa Bwana. Jitukuze mwenyewe Mfalme, onekana Bwana, sema na manabii, sema na watumishi, sema na waimbaji, sema na kila yeyote aliye mbele zako Bwana, maana Mungu wetu uko Mungu unayesema, uko Mungu unayesema, uko Mungu unayesema. Ulisema na Musa kwenye mlima Bwana, ulisema na Eliya, ulisema na Enoke, ulisema na Yoshua. Bwana, useme nasi mchana wa leo. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, haleluya. Endelea kumwambia Bwana, haleluya, hakuna mwingine tofauti na Mungu. Ukisema ndio, inua moyo wako kwa Bwana. Bwana yuko hapa ili aseme nasi mchana wa leo. Ukisema ndio, haleluya, yes. Nani awezaye kupinga? Hapo. Oh, ukisema ndio, sema ndio, nani awezaye kupinga? Hapo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Paza sauti yako, mwambie Bwana. Inua utukufu wa Mungu, maana Mungu yu katika sifa za mwanadamu. Mungu yu katika maabudu ya mwanadamu. Oh, haleluya! Asante Yesu, uko Mungu mzuri na Mungu mwema, Baba unayejali taifa lako, Bwana wa majeshi, tunasema asante, tunalinua jina lako Bwana, tunatangaza mambo makuu ambayo unayatenda ndani ya maisha yetu. Hakika Bwana haukutuachilia, umekuwa pamoja na sisi. Haijalishi Bwana madhaifu yetu, haijalishi njia zetu, lakini Bwana umekuwa pamoja na sisi. Acha tukuinue, acha tukusifu. Tumekuona kwa mji wa wiki nzima Bwana ukifanya kazi na taifa lako katika mkutano, katika jina la Yesu umejitukuza mwenyewe Bwana Baba, kama vile ulivyokusudia Mungu wetu. Acha tuseme asante, tunasema asante maana Bwana umetuwezesha sote, na sasa leo tuko hekaluni mwako.
Karibu ni zile hewa za kuzimu, hewa za mashetani ambazo Bwana zinatukatisha tamaa, ambazo zinaturudisha nyuma.
Wa walioachilia mashimo kiwango ni wengi waliokuwa mitende katika jina la Yesu.
Bwana, tunazipiga na kuzifukuzia mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mipango ya shetani, mitego ya wachawi yote tunaitengua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hewa Bwana za kuturudisha nyuma katika huduma tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Taifa lako mikono yako, acha watulinde, waturehemie, watetee katika jina la Yesu.
Hewa za kukosesha bubujiko la maji ya uzima ndani mwetu, ili tuweze kukuabudu, ili tuweze kukusifu katika roho na kweli.
Katika familia zetu, shindania watoto wetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Huyo roho tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, utaturudia kumbuka nyakati wakati kwa sababu ya neno acha upendo wako uendelee, acha na neema Yesu Bwana, katika siku hii, wakati ulimwengu umefunikwa na giza, wakati dunia imelewa leo, wakati imeyumba yumba, wanani watakaopona katika siku na nyakati za mwisho?
Acha tawala Bwana ndani ya mioyo ya watakatifu wako. Endelea Bwana kutawala, endelea kuenea ndani ya mioyo yetu, endelea kufungua Bwana katika jina la Yesu. Sema na taifa lako Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuhitaji Bwana katika hema lako Bwana, uonekane.
Bwana, ni wale ambao waliokuamini Yesu Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yao.
Bariki Mungu wa mbinguni ibada yetu ya siku ya leo ipate kubarikiwa na wewe.
Ndio maana tunakugeukia, ndio maana tunakukimbilia, tumekuinulia matumaini yetu Bwana.
Bariki nyimbo zetu, bariki mahubiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha utukufu wako Bwana uendelee kutenda kazi mahali hapa.
Utulinde, mfalme wa amani, utembee nasi mfalme wa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu wa mbinguni, utukufu wako ukutane na walio wadhaifu, utukufu wako ukutane na wagonjwa, utukufu wako ukutane Bwana na kila yeyote, kama ulivyosema na Salomo, watakaoingia katika hema langu mimi Mungu nitawaponya na kuwabariki.
Tunapotoka, tunapoingia, ulinzi wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shindana na wale wote wanaoshindana na familia watoto wako mahali kote wako najikusanya na kutumikia Bwana, haiko kwa shauri lao, acha wote waanguke katika jina la Yesu.
Acha Bwana wa majeshi, taifa lako liko mbele zako, ulibariki Mungu, ulitendee mema mchana wa leo, usilipungukie Bwana, utuwezeshe kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, uendelee Bwana kutenda kazi yako, ujifunue ndani ya mioyo ya watakatifu.
Ile mipango ya ule mwovu, mipango ya wachawi, mipango ya kutoka kuzimu ishindwe na kuregea katika jina la Yesu Kristo. Vinavyoinukia huduma za watoto wako, vinavyoinukia kanisa hili katika jina la Yesu, shindwa na kuregea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tunaendelea kuonesha hata nchi yetu ya Kongo ambayo inavamiwa kwa vita. Bwana, usimame kama vile Mungu mpambanaji uliye hai, uende kupambana Bwana na zile hewa zote Mungu zinazosababisha vita katika nchi hiyo.
Waliokuja ni dhaifu, wengine ni magonjwa. Bwana gusa, Bwana tegemeza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Acha tuone wema wako, tuone rehema zako, tuone mkono wako mwenye nguvu ukiendelea kutenda katikati yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Tunakuita wewe Bwana, usimame ndani ya nchi, kutana na warebele, kutana na government, kutana na wote wanaohusika Bwana, maana amani yatoka kwako Yesu. Tunaomba amani ndani ya nchi ya Kongo, maana kuna wale ambao hawana hatia, wamekufa bure.
Acha Roho Mtakatifu aendelee kutawala na kuongoza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana, usikubali tena damu imwagike katika nchi hiyo, bali usimame peke yako, mtetezi uliye hai.
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Tunakuita Bwana, maana tunajua Mungu wetu utanyamaza kimya kwa ajili ya taifa lako, utasimama kama vile Mungu na utatenda kama vile Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ni wewe Bwana uliyesema ya kwamba anayelinda Israeli hatalala na wala hatasinzia, hatakubali hata mguu wetu uchopeswe katika jina la Yesu.
Oh, asante Bwana, onekana peke yako Mungu na utukuke.
Unatulinda tunapotoka na tunapoingia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Bwana, maana kuomba ni kwetu, lakini kutenda kazi ni kwako Jehova.
Bwana tawala, Bwana jizidishe, Bwana jitukuze.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti twaomba, amen.
Asante Bwana,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
jina la Yesu. Ufalme wako uje, yako yatimizwe
Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
zetu, makosa yetu,